Cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5. Anasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa tafsiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Sasa tunapozungumzia pajue mahali ulipojengwa, mahali ulipojengwa maana yake ni kwamba kumbe kanisa kama kanisa, ambalo hatumaanishi jengo kama jengo, hatumaanishi eneo kama eneo, bali tunamaanisha mtu kama mtu ambaye maisha yake ameyatoa kwa Kristo. Msingi wake wa imani yake umejengwa wapi? Na la Bwana libarikiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, nilisema jambo hili juzi ile kwamba Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na Mwanza. Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na Mwanza. Especially Arusha, Mwanza, Dar es Salaam. Kasoma Mbeya. Mbeya sio sana. Lakini Dar es Salaam, Arusha na Mwanza ni maeneo ambayo yametawaliwa sana sasa na mfumuko wa mafunuo ambayo yamejenga lengo, yani kuzimu imedhamiria kulipotosha kanisa, kulitoa kwenye laini, kuliingiza kwenye laini nyingine kupitia mafunuo ya kila kunapokucha. Nikasema hatuwezi tukalijenga kanisa juu ya mafunuo kwa sababu mafunuo yana tabia ya kubadilika. Every day, kila siku mafunuo yanabadilika, lakini neno halibadiliki. Maisha ya mtu yakijengwa juu ya ufunuo, anaweza akajikuta baada ya miaka 2 yuko porini, baada ya miezi 8 yupo kichakani, baada ya miezi 6 alishapotea kabisa, hayupo.